Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu badiliki.
Aha, ni siku nyingine tena ndugu mpenzi mtazamaji, hatuna budi kumshukuru Mungu kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena hapa hapa ndani ya Middle Simba na Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, Thus Manema. Naomba nitumie nafasi hii kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki wote kutokea nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla walioguswa na msiba ambao sisi kama taifa tunao, msiba wa kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nimekuja na story inayomhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Abby Chams pamoja na RAYVANNY Vivan Boy. Huyu mtoto anaitwa Abby Chams, kipaji chake Undertaker hawezi kubeba. Nitawajuza kwa nini nawaambia maneno haya kwamba kipaji cha huyu mtoto Undertaker hawezi kukibeba. Ni mtoto mdogo sana, nadhani miaka 18 atakuwa amefikisha mwaka huu 2021, lakini mwaka jana alikuwa na miaka 17, alikuwa yuko kwenye 17. So miaka 18 huenda atakuwa amefikisha mwaka huu 2021. Kuna picha ambazo right now zinasambaa sana mitandaoni zikimuonyesha akiwa kwenye studio za Next Level Music zilizopo makao makuu kabisa ya record label hiyo ya NLM. Hiyo ni kifupi, lakini kirefu ndo inaitwa Next Level Music. Na ukijaribu kuangalia caption ambazo ukurasa huo rasmi wa record label hiyo ya RAYVANNY walikuwa wanaandika kuhusu msanii huyu, unaweza kugundua kitu kwamba huenda right now Abby Chams atakuwa chini ya Next Level Music. Hii ni ya kwanza, waliandika kwamba The Queen, wakamtag Abby Chams in Next Level Music, wakaweka emoji za ndege, ni emoji ambazo RAYVANNY huwa anapenda sana kuzitumia. Wakasema kwamba see you Tron. Huyu ni producer ambaye zamani alikuwa anafanya kazi chini ya Estukizi kutoka Pluto, alikuwa anafanya kazi chini ya Pluto Republic ya kwake Estukizi. So huenda RAYVANNY amemnyakua Tron, right now ni producer ambaye anafanya kazi chini ya Next Level Music. Hii ni kama ambavyo Lizer Classic anafanya kazi chini ya Wasafi Records na vitu vingine kama hivyo. So huyu huenda ni producer rasmi kabisa right now wa RAYVANNY Vivan Boy. Sasa ukijaribu kuangalia picha nyingi ambazo record label hiyo imepost kupitia ukurasa wao rasmi, unaweza kugundua kwamba huenda msanii huyu ambaye anakuja kwa kasi sana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava atakuwa amemwaga wino chini ya record label hiyo kubwa ya muziki kwa hapa East Africa. Ni record label mpya lakini ana jina kubwa sana kutokana na utambulisho wake, kwa utambulisho wenye kishindo kidogo. Kuna watu pengine hawamfahamu vizuri Abby Chams. Abby Chams ni nani? Naomba nikujuze kwa ufupi sana, nawe pia upate idea huyu ni msanii wa aina gani, na utapata majibu ya yale maneno ya kwanza ambayo niliyasema hapa kwamba kipaji cha huyu mtoto Undertaker hawezi kukibeba. Ni msanii ambaye amekamilika kwenye kila idara. Naweza kusema ni full package ya mwanamuziki, yani amekamilika kwenye kila idara. Kuna wasanii wengi sana hawawezi kucheza na vyombo vya muziki, hawawezi kucheza na piano, hawawezi kucheza na violin, hawawezi kucheza na gitaa, lakini huwezi amini, maajabu ni kwamba huyu mtoto au Abby Chams anaweza kucheza na hivyo vyombo vyote vya muziki. Anaweza kucheza na piano, anaweza kucheza na gitaa. In short amebarikiwa. That's why nikawaambia kwamba ni full package ya mwanamuziki na kipaji chake Undertaker hawezi kubeba. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri, nadhani wanamfahamu vizuri Abby Chams. Amewahi kushiriki kwenye kazi kadha wa kadha. Aliwahi kushiriki kwenye kazi ile ya Superwoman project ambayo iliandaliwa na Wasafi Media. Mule ndani alikuwepo yeye, alikuwepo Zuchu. So huyu alikuwa hajapata record label, so huenda atakuwa amemwaga wino au huenda atamwaga wino na kutambulishwa rasmi kama msanii mpya wa record label hiyo ya Next Level Music. Lakini pia kwenye projekti mpya ya kumwimbia mpendwa wetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, naye pia ameshiriki. Ni miongoni mwa wale wasanii wengi ambao wamehusika kwenye ule wimbo wa Lala Salama ambao Diamond Platnumz pia yumo mondani. So naye pia huyu mtoto akapewa nafasi. Watu wengi nadhani walikuwa wanajiuliza kwa nini anapewa nafasi ya kuimba kwenye ngoma kubwa kama hizi. Nadhani jibu utakuwa umelipata hapa sasa. Huenda atakuwa msanii chini ya Next Level Music.
Katizwa ghafla, Magufuli baba yetu. It's hard to face this reality.
Jamani, kuna watu wanaimba. Kitu kingine ambacho hamkifahamu, inabidi mjue kwamba BEYONCE, msanii wa muziki anayetamba duniani kote, alishawahi kumposti huyu mtoto. Kuna cover moja Abby Chams alishawahi kuifanya ya kwake BEYONCE. BEYONCE baada ya kutazama alivyokuwa anaimba, akasema no, hapana, hiki kipaji sijawahi kukiona. So ikabidi ya posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na baada ya Abby Chams kuona alichanganyikiwa kwa kweli. Sio kitu kidogo kupostiwa na BEYONCE, moja kati ya binadamu ambao wana followers wengi kweli kweli kwenye mtandao wa Instagram. Nimewambia kabla kwamba Abby Chams ni full package ya mwanamuziki. Anaweza kucheza na piano, anaweza kucheza na violin, vile vile anaweza kucheza na gitaa. Naomba niwawekee hapa umsikilize vizuri akiwa anaimba live. Hapa alikuwa anaimba wimbo wa Sauti Sol, huko akiwa anapiga ile piano yeye mwenyewe. Alafu utamsikiliza pia kwa mara nyingine tena akicheza na ile violin, lakini pia anaweza kucheza na gitaa. Msikilize hapa Abby Chams alafu nitarudi.
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu badilikia. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Nakuomba Mungu uwasamehe, wangalijua jinsi unavyonipenda mimi wasingenisema. Na maadui wangu naombe maisha marefu wazidi kukuona ukinibariki. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana, walimsulubisha Yesu. Na, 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 na. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana. Ah, oh, na Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikia. Ana
Nadhani majibu ya maneno yangu kwamba kipaji chake Undertaker hawezi kukibeba yatakuwa yamepatikana hapa sasa. Mama mzazi wa Abby Chams anamzungumziaje mtoto wake? Abby Chams ni mtoto wa aina gani? Tumsikilize hapa mama yake alafu nitarudi.
Kwanza kabisa nataka kujua Abby toka akiwa mdogo alikuwa mtoto wa aina gani na ni vitu gani ambavyo alikuwa anapendelea zaidi kuvifanya utotoni?
Abby toka akiwa mdogo alikuwa ni mtoto ambaye anapenda kukaa chumbani kwake, anakusanya dolls, anaanza kuwafundisha kuimba. Saa ingine anaweza akachukua kitana akajifanya ni piano, ni gitaa. Yaani ni mtoto ambaye alikuwa anapenda kujifungia na kuimba. Akiwa bafuni imba, she is in the washroom anaimba.
Okay. Ni changamoto ipi kubwa ushawahi kuiface katika malezi ya Abby kama mzazi?
Abby, mara nyingi watu wengi walikuwa wanataka afanye vitu ambavyo yeye hawezi kufanya. Yes, kwa mfano Abby amekuwa anaimba let's say gospel songs, lakini watu wengi walikuwa wanamtamani aimbe nyimbo za Bongo Flava. Na changamoto nyingine ni kwamba wakati nalea Abby alikuwa anatamani sana awe anatoka, labda awe anaenda kuwa na wenzake, wenzake wakitoka na yeye anataka labda na yeye atoke aende nao labda somewhere. Mi namwambia Abby, listen, umeamua labda kufanya, so you have to concentrate, lazima uwe na time kwa ajili ya vitu vyako. Anasema oh mami, you know what, fulani labda anataja marafiki zake kwamba wanafanya hiki, namwambia no Abby, you have to concentrate to this one. Kwa hiyo hiyo ni changamoto msichana kwamba nimekuwa nikiipata, anatamani kuna vitu vingine ambavyo anatamani kufanya. Kuna saa labda anakuwa na peer pressure fulani ambayo naona ni yeah, that is changamoto.
Okay. Na kama family mligundua vipi talent ya Abby? Na as a family mliwezaje pia kumruhusu kufanya muziki katika umri huu ambao yuko nao, and iliwachukua muda gani pia kuamua kumsupport katika kile anachokifanya?
Abigail tulijigundua anapenda music at miaka 5. Actually aliyegundua is my father ambaye yeye alikuwa ni musician. Kwa hiyo akaanza kumfundisha piano, then tukaona kwamba ana interest. Kwa hiyo tukakubaliana mimi na mume wangu kwamba kwa sababu anapenda music ni vizuri na hiyo, tukaanza kumnunulia piano. Baadaye alipomaliza akaanza violin, na tumemwachia afanye kwa sababu kila mtoto anazaliwa na talent yake. Kuna mwingine anazaliwa toka akiwa mdogo, anakuwa unamwona anaanza kuchoma madoli sindano, ujue kwamba yake ni daktari. Sasa yeye tulipoona kwamba anapenda music, tukasema tuna balance, atakuwa na music, atakuwa anasoma shuleni. Kwa hiyo toka akiwa mdogo tumekuwa tukibalance kwamba sasa utasoma masomo ya shuleni, sasa utafanya music, na ndivyo tumeweza kumfanyia hilo mpaka leo. Na kitu kingine ni kwamba wazazi wanatakiwa wawe wanaachia watoto wao kufanya vile vitu ambavyo wanavitaka, sio wazazi wawalazimisha watoto kufanya vitu ambavyo wazazi wanataka. Mimi I don't sing, sijui hata kupano, baba yake haimbi, lakini tumeona mtoto amezaliwa, Mungu amemleta hapa duniani na karama. Kwa hiyo tukajaribu kukiendeleza na bado tunaendeleza masomo yake. Kwa hiyo atakapokuwa mkubwa, akifikisha miaka 18 au miaka 21, yeye mwenyewe ndo atasema okay, now I'm taking this path. Lakini tunakuwa tumeshamsaidia kubalance na tumeshamwekea ile misingi kujua kwamba okay, now I want music or I want to be a doctor, kama yeye anavyotaka kuwa doctor.
Tofauti na vile ambavyo tunamuona kwenye mitandao, Abby ni mtoto wa aina gani?
Okay, Abigail unapomuona kwenye social media ndivyo alivyo nyumbani, utundu wake na everything, that is how she is. She is very transparent.
Na ni kitu gani ambacho Abby alishawahi kushare na wewe katika umri mdogo alionao na ikakusurprise as mzazi?
Kitu ambacho akuli ni kwamba she is very determined, yani ni mtu ambaye ananisukuma, kiamua kitu ni lazima kifanyike. Kwa mfano, naomba nitoe mfano mmoja. Wakati ameanzisha hii program ya Teen Talks with Abby Chams, aliniambia mama, ninataka niongee na wasichana na wenzangu na vijana wenzangu, kwa sababu kuna wengi wanapata peer pressure na nini. Nikamwambia sasa utaifanyaje hiyo? Akaniambia mama, mimi nataka, nikamwambia basi tuanze hapa nyumbani, alafu tuone inakuwaje. Na kweli akaanza nyumbani, alianza na watu 10. Sasa hivi imekuwa kubwa, yani anapata mpaka last time ilikuwa ina watu 70. Kwa hiyo ni mtu ambaye akiamua yani ana msimamo kwamba mama, I want this and nitaifanya tu.
Na nje ya music, ndoto yake kubwa toka utotoni mpaka sasa ni kutamani kufanya kitu gani?
Aliniambia nataka kuwa daktari toka akiwa mtoto mdogo sana, na mpaka ilifikia stage akaenda kufanya job shadow Muhimbili. Alifanya operation, yani alisimamia operation 3 za moyo. Jinsi ambavyo anataka kuwa cardiologist, anatamani kuendelea na music na bado anatamani kuwa daktari bingwa wa mioyo ya watoto.
Okay. Ni kitu gani kilishawahi kumkasirisha zaidi Abby na hukuwahi kumshuhudia before?
Kitu ambacho kilichomkasirisha Abby katika maisha yake, unajua Abigail sio rahisi kukasirika, huwa sio rahisi kukasirika, alafu ana ule moyo wa, she's very humble na ana moyo wa kusamehe. Ila kitu ambacho Abigail, kwa mfano ukimkasirisha anaweza akaamua kukuombea. Yaani Abby ukimkasirisha, tabia yake ni kwamba anaweza akaamua kukuombea na anaweza akakiweka moyoni kwake, but at the same time anaweza akakufuta. Yaani yeye akiona kwamba okay, Huyu mtu ananisumbua, nimemsamehe mara ya kwanza, mara ya pili anaweza akaamua kukusahau, yani hutamuona.
Okay. So akikufuta amekufuta. Yeye mwenyewe kaonyesha kwanza kabisa eh?
Yeah, anasema switch kabisa.
Switch ana hiyo Si unanielewa vizuri. Lakini katika career yake ya muziki, ya amini ya muziki, siku ambayo BEYONCE alimposti Abby, nataka kujua reaction yake ilikuwaje baada ya kukutana na ile post.
Kwanza alipoimba ile cover alisema hivi, kwa nini mimi sikuwa kati ya watu walioimba huu wimbo? Because mimi ni Mwafrika na movie ilifanyikia hapa. Akasema, but you know what, let me just play this song. Alikuwa anafanya tu kwamba ngoja niimbe huu wimbo na mimi niwe kama ni one of walioimba huu wimbo. Nikamwambia okay, akauimba na akaupost immediately. Kwa hiyo usiku saa 9 simu yake messages zikawa zinaingia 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 mpaka simu ikajaa. Alivyoamka asubuhi kuangalia, yani alipiga makelele, yani alipiga makelele, akasema, oh my God, oh my God. Akaja chumbani kwangu, mom, look, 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 BEYONCE posted me, BEYONCE posted me. Sasa na kwa sababu kwa kweli ana mashabiki ambao wanampenda, wakawa wanamtumia clip clip mpaka simu yake imejam 2 days hadi simu imejam. Kwa hiyo kwa kweli alifurahi sana sana sana.
Naomba tusubirie kauli rasmi kutoka kwa CEO wa record label hiyo ya Next Level Music atujuze kwamba ni kwamba Abby Chams amemwaga wino kwenye record label yake au wako kwenye hatua za kumsign au ikoje ikoje hapa. Tusubirie tuone which is which. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.